Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wangu ambaye unaendelea kukifuatilia kipindi hiki cha maombi ama usiku wa maombi. Nikukaribishe tena katika siku nyingine ambayo Mungu ametubariki, ametupatia ili kuweza kumwendea mbele zake. Na kukaribisha ni mimi mchungaji wako Emmanuel Charles. Ninapatikana katika kanisa la Valley of Life, ni mchungaji msaidizi. Niko chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Robert Israel ambaye ndiye mwangalizi mkuu wa huduma ya Bonde la Uzima ama Valley of Life. Ninakukaribisha tena katika muda huu na wasaa kama huu ili tuweze tu kwenda kuomba pamoja. Mahali popote ulipo, ungana nami tukaweze kuomba pamoja katika kipindi hiki kizuri cha Night of Prayer. Ya leo, kabla tujaomba, nataka nikufahamishe mambo kadhaa ili usiweze kupitwa na baraka za Mungu ama uponyaji wa kiungu ili usiweze kukupita, kibali cha kiungu kisikupite, mipango mizuri ya Mungu isiweze kukupita. Kila mmoja wetu amekusudiwa kutumika ili aweze kupokea zile baraka za Mungu, aweze kuchukua yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameweza kuyakusudia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutambue ya kwamba kila mmoja wetu ambaye ameokolewa na Mungu amekusudiwa kumtumikia Mungu, si tu kumtumikia aidha kwa njia ya uinjilisti, kwa njia ya uchungaji, kwa njia ya ualimu, lakini ni kuna njia nyingi za kuweza kumtumikia Mungu ili uweze kuzipokea zile baraka na ahadi za Mungu katika maisha yako. Nimekuletea somo hili ili kila mmoja wetu anapoomba atambue kabisa ya kwamba amekusudiwa kumtumikia Mungu. Inawezekana unaomba haupati matokeo, unahitaji kumtumikia Mungu ndipo aweze kufungua njia ya baraka zako. Nataka nikuletee ufunguo wa namna gani ya kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Namna gani ya kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Lakini kabla ya hapo ni kwamba kila mmoja wetu amekusudiwa amtumikie Mungu, amekusudiwa aombe. Kila mmoja wetu ni lazima awe ni muombaji. Kwa hiyo utambue ya kwamba unalo jukumu la kufanya wewe uliyeokolewa na Yesu, wewe ambaye ni mwana wa Mungu, unalo jambo la kumfanyia Mungu ambalo ni utumishi. Na utumishi huo jioni ya leo nataka nikufundishe ni namna gani ya kuweza kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi, ili kila mmoja wetu asiwe na sababu. Maombi hayana sababu ya kujieleza kwamba mimi niko bize siwezi kuomba, mimi ninaumwa siwezi kuomba. Ndiyo unaumwa, lakini ili uweze kupokea uponyaji ni lazima umwombe Mungu, lazima umwambie Baba, ninahitaji uponyaji. Hiyo tayari ni njia ya maombi. Lakini leo hizi njia hii ambayo nakufundisha kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi, kuna namna sasa. Na namna hiyo namba moja ni kuombea ufalme wa Mungu. Ni kwa namna ya kuombea ufalme wa Mungu. Huo ni utumishi. Unapoenda mbele za Mungu ukaanza kumsihi Mungu kwa habari ya ufalme wake, kwa habari ya himaya yake, kwa habari ya utawala wake, hapo tayari wewe tunakuita wewe ni mtumishi. Kwa hiyo utumishi wa Mungu kwa njia ya maombi ni kwa namna ya kuendea ufalme wa Mungu na kumwambia Mungu akapate kupanua ufalme wake, akapate kuendeleza ufalme wake. Hapo unakuwa upo katika utumishi ambao Mungu anaupenda. Kwa hiyo usiseme mimi siwezi kuomba, mimi siwezi kuwa mchungaji, mimi siwezi kuwa nabii, mimi siwezi kuwa mtu wa namna fulani. Maombi yamekusudiwa ni kwa kila mtu ambaye ameokolewa na Mungu. Maana ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5 na 17 anasema, sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni pasipo kukoma. Muombe pasipo kukoma. Maana yake nini? Wewe unatakiwa uombe pasipo kukoma.
Mahali popote unaposimama wewe ambaye Mungu amekuokoa, ni kwamba amekukusudia uombe, kwa sababu amekutengenezea jukwaa ambalo utamwendea, utaweza kumsogelea kwa njia ya jukwaa la maombi. Kwa hiyo muombe Mungu kwa habari ya ufalme wake kuendelea katika kupanuliwa duniani, kuendelezwa katika ulimwengu, ili habari za Injili, habari za ufalme wake, wokovu, watu wakaokolewe. Hapo unakuwa unamwendea Mungu kwa njia ya utumishi. Huo ni utumishi ambao ni mkubwa, ambao Mungu anauhitaji uweze kufanya. Upo nyumbani umeketi, una jambo la kufanya, wewe nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako. Mungu atatega sikio na atakusikia kile ambacho unakiomba. Na Mungu anapojibu katika ufalme, Mungu atayaachilia majawabu yako katika jina la Yesu. Hiyo utaipata katika Luka 11 mstari ule wa pili. Luka 11 mstari wa pili. Na pia utaipata katika Mathayo 6 mstari wa 32 mpaka 33. Nasema utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Utafute ufalme wa Mungu upate kujua yale ambayo Mungu amekusudia katika ufalme wake, ndipo na yeye ataweza kukutana na mahitaji yako. Namna nyingine ya kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi ni kwa namna ya kuombea mapenzi ya Mungu yaweze kutimilizwa. Mapenzi ya Mungu yaweze kutimilizwa hapa duniani. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni watu waokolewe. Mapenzi ya Mungu ni watu waishi katika furaha. Mapenzi ya Mungu ni watu wafurahie ndoa. Mapenzi ya Mungu ni watu waoe na kuolewa. Mapenzi ya Mungu ni kumiliki na kutawala. Je, wewe upo katika hayo mapenzi ya Mungu katika kuombea taifa la Mungu? Ukishajua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni haya, ni lazima uende mbele za Mungu kuyadai yale mapenzi ya Mungu. Maana unapoombea mapenzi ya Mungu unajiombea mwenyewe yaweze kutimia. Ukiombea mapenzi ya Mungu kwa habari ya ndoa, mapenzi ya Mungu kwa habari ya biashara, mapenzi ya Mungu kwa habari ya kazi, mapenzi ya Mungu kwa habari ya mafanikio, tafsiri yake yale mapenzi ya Mungu yakishaachiliwa yanaanza na wewe ambaye ni mwombaji, yanaanza na wewe ambaye ndiye chanzo cha yale mapenzi ya Mungu kuweza kutimilizwa. Kwa hiyo usiku wa leo nataka utambue ya kwamba unayo nafasi ya kumtumikia Mungu ambayo ni kwa njia ya maombi. Umlilie Mungu ili Mungu aweze kuachilia yale mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu kama nilivyokuambia ni watu waweze kuokolewa, watu waondokane na magonjwa, watu waondokane na umasikini. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwa wewe uweze kufunguliwa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu ukamwambia Baba, sababisha mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, hapo tayari unakuwa unaombea ufalme wa Mungu na unafanya utumishi, unatimiliza jukumu la Mungu ambalo ni utumishi, unamtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo utambue mahali popote ulipo, unayo nafasi, unao muda ambao unaweza ukaenda mbele za Mungu na ukamwambia Baba, fanya jambo hili, kwa maana umeahidi wewe mwenyewe katika neno lako, na yeye kwa kuwa ni mwaminifu atakujibu katika jina la Yesu Kristo. Namna nyingine ambayo pia unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia ya maombi ni kuombea viongozi. Kuombea viongozi. Viongozi wa namna gani? Kuanzia kiongozi wa familia. Kiongozi wa familia anapokuwa amesimama, ambaye ndiye baba. Tunajua viongozi wa familia. Viongozi wa familia ni baba na mama. Wakisimama wakainuliwa, familia tayari inakuwa na amani, inakuwa na utajiri, inakuwa na furaha, na hata wale watoto ambao wanazaliwa ni lazima katika ile familia waweze kuwa na mafanikio, kwa sababu chanzo ambao ni wakuu wa ile familia, ambao ni wazazi, ni wana amani na wana utajiri. Kwa hiyo unapokuwa unamwombea kiongozi wa familia, tayari unakuwa unafanya utumishi. Unaombea kiongozi wa familia aweze kufunguliwa, aweze kuokolewa, aweze kutembea kwenye Kanuni na mapenzi ya Mungu. Hapo tayari unamkabidhi Mungu ile familia iweze kuingiliwa kati na uweza wa kimungu uweze kumchochea yule kiongozi aweze kutimiliza yale mambo ambayo ni mahitaji ya familia katika hiyo familia. Kwa hiyo utambue, unapoombea kiongozi, namba moja, uanze na kiongozi wa familia. Kiongozi wa familia ambaye ndiye chanzo cha jamii, chanzo cha ukoo, chanzo cha jamii na ndiyo chanzo cha taifa. Namba mbili, unapoombea viongozi, uombee viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa ni viongozi ambao wanaibeba jamii, wanabeba ufalme wa Mungu, wanabeba dunia kwa ajili ya majukumu ya kimungu kuweza kuyafanya aweze kutimiliza. Watumishi ama viongozi wa kanisa ni wale watu ambao wanasimama mbele za Mungu kwa ajili ya kulilia taifa, kulihifadhi taifa na kuweza kulikomboa taifa kutoka kwenye maangamizo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, anza na kiongozi wa familia, anayefuatia ni kiongozi wa kanisa. Kiongozi wa familia akisimama, taifa linaweza likasimama na jamii nzima inaweza ikaokolewa kupitia kiongozi wa kanisa. Maana neno la Mungu linasema ukimpiga mchungaji na lile kundi la kondoo litatawanyika. Kwa hiyo ogopa kwenda mbele za Mungu ukaomba mambo mengine ukasahau kiongozi wa kanisa. Namba mbili, namba tatu, lazima uombee mji. Ombea miji. Uko pale unamtumikia Mungu kwa njia ya maombi, unamwambia Mungu, ninaomba viongozi wa mji huu wakapate kukucha wewe, wakawe ni wanahofu ya Mungu, wakawe wanapenda yale mambo ya kimungu, wakafanye sawasawa na mapenzi na makusudi ya kimungu. Hapo unafanya utumishi, na Mungu aliye mbinguni anajua kuna mtu fulani, kuna jambo analifanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Ombea taifa lako. Hiyo ni namba 4 katika kipengele cha kuombea viongozi. Ombea taifa. Unaombea taifa kwa namna gani? Ombea viongozi wa taifa, ombea taifa lako, ombea mipaka ya nchi, ombea amani. Taifa lako likiwa na amani, injili itaweza kufika mahali popote, itaweza kuhubiriwa mahali popote, watu wataishi kwa furaha na mafanikio yale ambayo ni mapenzi ya Mungu utaweza kuyaona kwa urahisi. Taifa likiwa na vita, hata kujengwa kwa makanisa, hata kujengwa kwa familia, hautakuona tena. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakuomba taifa langu likahifadhiwe. Ninaomba viongozi wa taifa wakaweze kuwa na ile hofu ya Mungu, wakatembee kwenye njia zako. Huo ni utumishi. Lakini pia ombea bara, ombea mabara. Unataka ndio ufalme wa Mungu uweze kutanuliwa, wewe ombea mabara yote. Simama, maana wewe ndiyo mtetezi. Mungu akitazama kutoka juu, akiangalia chini, anaona kuna mtu yupo kwa ajili ya dunia nzima. Kwa hiyo unapoliweka mabara yote ukayakabidhi mbele za Mungu, tayari hapo wewe unamtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Ukisoma hata Ezekieli 22 mstari wa 30 asema, nikatafuta mtu ambaye atasimama katika zamu yake. Ni nani huyo? Ni wewe ambaye unahitaji kusimama kwa njia ya maombi. Ni mtu yeyote ambaye atasimama kwa njia ya maombi, lakini Mungu anasema sikumuona. Je, wewe leo upo kwa ajili ya kusimama kwa niaba ya watu wengine? Upo kwa niaba ya kusimama kwa ajili ya taifa? Upo kwa niaba ya kusimama kwa ajili ya mapenzi na makusudi ya Mungu kutimilizwa hapa duniani? Je, Mungu anajivunia kwako akitazama chini duniani anamuona mtu? Nataka nikwambie usiku wa leo utambue, kila unapoenda mbele za Mungu lazima umwambie Mungu, ninasimama kwa niaba yako usiku wa leo. Ninaomba ee Bwana nikakutumikie kwa njia hii. Nimeshindwa kukutumikia kwa namna nyingine, nimeshindwa kukutumikia kwa njia hii. Baba, ninakuomba kupitia hii njia ya maombi, Ninaomba Bwana nikakutumikie. Kwa hiyo utambue utumishi upo wa aina nyingi. Aina mojawapo ni kwa namna ya maombi. Maombi ndiyo njia sahihi ambayo utamtumikia Mungu. Usiku wa leo twende pamoja tukaombe, ili kwa kuwa tumeshatambua kila mmoja wetu akavikwe nguvu, akapokee nguvu ya kuombea ufalme wa Mungu, ya kuombea mapenzi ya Mungu na kuombea viongozi, ili tuweze kupokea zile baraka. Unahitaji uponyaji, ombea taifa lako. Unahitaji uponyaji, ombea nchi yako. Unahitaji uponyaji, wewe ombea viongozi. Ukimwombea kiongozi na wewe unajiombea. Twende mbele za Mungu kwa pamoja, mahali popote unapoendelea kunifuatilia, tukaombe pamoja, kwa kuwa tumeshajua, tumetambua ni nini cha kuomba, ni nini cha kufanya. Wote twende mbele za Mungu tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumejua ya kwamba Bwana tunahitaji kutumikia. Kila mmoja wetu Bwana ni mtumishi mbele zako. Bwana, kuna watoto wako wanakufuatilia, kuna watoto wako wamejua jinsi gani ya kuweza kutumikia. Baba, wamejua maombi ni njia ya utumishi. Baba, ninaomba roho ya maombi ikapate kuwaingia, wakapate kuwa ni watu ambao wanaomba katika ufalme wako, wakapate kujua ya kwamba wanalo jukumu duniani la kufanya ambalo ni maombi. Baba, ninaomba ukawabatize roho ya maombi kila mahali, ukawajaze uwezo wa kuomba, ukawajaze mamlaka ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mbatize kijana yule, mbatize binti yako, mbatize baba yule, mbatize mama yule, mahali popote Bwana wanapoendelea kufuatilia kipindi hiki, ninaachilia roho ya maombi, ninaachilia nguvu ya maombi ikapate kumwingia kila mmoja wao mahali popote, ukaachilie uweza kwa ajili ya kupokea roho ya maombi ili wakakutumikie. Baba, umesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mengine yote tazidishiwa. Baba, tunajua ziko thawabu kupitia utumishi. Umesema tutafute kwanza ufalme wako na haki yako yote, na hayo mengine Bwana utatuzidishia. Utazidisha baraka, utazidisha uzao, utazidisha mafanikio Baba, kupitia kujua ya kwamba maombi ni utumishi. Baba, tunakuomba kupitia maombi tukapokee yale mafungo yetu, tukapokee zile baraka, tukapokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote Bwana, ninawaweka mikononi mwako watoto wako wakapokee hiyo neema, ninawawekea mikono, ninaweka baraka, ninaweka alama ya kuweza kuomba, naweka alama ya kuweza kutoka kwenye kifungo cha kutokuomba. Mahali popote ninaweka alama ya ushindi, ninaweka alama ya uombaji kwa jina la Yesu. Baba, roho ya utumishi ikawaingie, roho ya kutumikia ikawaingie kwa jina la Yesu. Ninaachilia jina la Yesu kwa ajili ya ubatizo wa nguvu ya kuomba, wa nguvu ya kutumikia katika jina la Yesu Kristo, ubatizo wa mamlaka, ubatizo wa uweza kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo Bwana wamefungua mioyo yao, Baba, kawabatize na nguvu, kawabatize na uwezesho wa kuweza kutumikia kwa njia ya maombi, maana tumejua kila mmoja wao anayo neema, anayo nguvu ya kuomba, anao uweza wa kutumika kwa njia ya kuomba. Bwana, kuombea mapenzi yako, kuombea ufalme wako Baba, kuombea viongozi wa taifa, viongozi wa kanisa, viongozi wa familia katika jina la Yesu Kristo. Baba, usiku wa leo ninajua na nina uhakika utatenda, utatembelea watoto wako, maana umesema, na huu ndio ujasiri tulio nao ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yako unatusikia Bwana. Baba, ninajua umesikia vilio vya watoto wako Baba, wagonjwa wote usiku wa leo kawaponye kila mmoja wao ambaye anapitia shida, kila mmoja wao ambaye anapitia mahangaiko ya kiuchumi, anakataliwa katika kazi, anakataliwa kwenye biashara. Baba, usiku wa leo ninamweka mikononi mwako, kwa kuwa amefungua moyo wake kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kutumika. Baba, naachilia mkono wako Bwana kwa ajili ya kufunika biashara yake, kufunika kazi yake, kufunika ndoa yake, kufunika watoto wake kwa jina la Yesu Kristo.
Pabababababa rianderebereberebere rababosheketaramando rekezeketeka rebamamamamama rikayanderebarua rababababa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mahali popote kutana na mahitaji yao, kutana na uhitaji wao kwa jina la Yesu. Ambaye anahitaji biashara, Bwana ukamjibu, anahitaji watoto, kutana naye Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, usiku wa leo ninatangaza ni usiku wa ushindi, ni usiku wa kuinuliwa. Baba, anahitaji ulinzi kwa ajili ya malaika wako wakazunguke kwenye nyumba yake. Baba, ninaona malaika ambao wameshika silaha, malaika ambao wameshikilia moto kwa ajili ya kukatilia mbali. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante, ninaachilia ulinzi wa kimungu kwa ajili ya kuhifadhi familia zao, ninaachilia ulinzi wa kimungu kulinda ndoa zao, kulinda biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini ufunike kwa damu ya Yesu, uwafunike kwa damu ya Yesu, ukawahifadhi kwa damu ya Yesu kila mahali. E Bwana, wale wenye mahitaji maalum Baba kawajibu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ni mapenzi yako watu wainuliwe, ni mapenzi yako watu wakutumikie Baba. Wanapotumika, ile neema ya kuhifadhiwa, ile neema ya kubarikiwa, ile neema ya kumiliki na kutawala ukaiachilie kwao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, ninakushukuru, ninakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Mpendwa mtazamaji, tunafikia mwisho wa maombi yetu. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine. Kwa hiyo popote pale ulipo, mwamini Mungu kupitia maombi utakuwa unamtumikia Mungu. Kupitia maombi unakuwa unaachilia ule uwezesho ama unachochea ile nguvu ya Mungu kuweza kuachilia zile baraka ambazo Mungu ameziahidi kupitia watumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akubariki na ulale salama katika jina la Yesu Kristo. Amen.